Ninajua wewe ni mchungaji unayenitazama, unanifuatilia. Huenda unanikashifu, unasema huyu mchungaji hata hii kipindi yake siwezi taka kusikiliza, amenikejeli mimi. Sisi, hata mimi natumika kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini tuelezane ukweli, ukweli mtupu wachungaji.
Unasema wewe kukatokea kitu kama hicho pia hauwezi kubali.
Siwezi, hata siwezi endelea kukifanyia ati nitaenda kushughulikia. Ndoa siyo lunch yenye unatumiwa mapema. Kuna mtu ametoka nyumbani amebarikiwa, akakuja kanisani akabeba laana akaenda nayo.
Haya.
Yeah. Sasa umekuja umedanganya mimi mume wangu tangu mwezi uanze hajui kama tunakulanga nini.
Usisahau kutufuatilia hata kueleza mwenzako kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media. Subscribe na ulike na unaandika pia maoni yako pale. Pia inakuwa ni vizuri tu kama kipindi kinakupendeza ama kikupendezi, ni vizuri uko na uhuru wa kusema kila ambacho unataka.
Yeah.
Ni wimbo tu nambari 192 stanza ya pili, kwa kazi zote pia.
Stanza ya pili. Kazi zote pia sitimizi sheria.
Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, kama kawaida leo ni siku ya Alhamisi na ndani ya studio ni mchungaji Collins. Mchungaji, karibu tu na utufungulie kwa maombi.
Asante. Tushukuru Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya leo, asante kwa neema na kibali. Umekuwa Bwana na Mwokozi tokea juma lilipoanza, na siku ya leo ni Alhamisi, umetukutanisha tena. Tunakabidhi kipindi hiki mikononi mwako, watazamaji wetu mikononi mwako, wanapoendelea kutufuatilia na kutusikiliza. Tunaomba ya kwamba maneno tunayozungumza katika kituo hiki kupitia kipindi hiki, Baba, yataenda kuleta mabadiliko, yataleta wokovu katika mioyo yao, yataleta Bwana mwanzo mpya, yatafanya mageuzi mazuri katika maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza Bwana, hebu ututangulie, utuongoze, na hadi tamati tutasema ni asante. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Ni vizuri sana.
Asante.
Tukianza tu kwanza, nataka nichukue tu fursa hii kwa niaba ya shirika hili la Dr. LJ Media kusema tu ni asante kwa ule mtazamaji ambaye anatufuatilia tu kwa kuchukua muda wako kusubscribe katika channel hii na kuhakikisha kwamba unatufuatilia na mambo ambayo tunazungumzia katika mtandao huu unayafuatilia na inakuwa tu ni vizuri. Na maswali tunaendelea tu kupokea katika studio hii kutokana na vipindi ambazo huwa mnasikiza na inakuwa tu ni vizuri. Mchungaji, watazamaji wetu wanaendelea kutufuatilia sana sana na inakuwa tu ni vizuri sana.
Yes. Amina.
Tukianza tu kwa majina, mimi kama kawaida tu ni mwana wa Enoch. Mchungaji, karibu tu, karibu sana.
Asante. Asante. Kwa mtazamaji wetu ambaye unajiunga na sisi leo, labda ni mara yako ya kwanza, huyu ni mchungaji Collins Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma. Maeneo yanajulikana kama Sungura. Ukifika pale utanipata hapo na tutaweza kusaidiana mahali Mungu atatusaidia kuweza kusaidiana. Ama kwa yule ambaye ungependa kunitafuta kando hutaki kututembelea kanisani, labda unataka tutuonane moja kwa moja, nambari ya simu ni 0714830245 na itakuwa ni baraka. Piga hiyo namba, tutakutana, tutaongea mengi zaidi.
Na inakuwa ni vizuri sana.
Asante.
Mchungaji, kwa kwanza tu, kwa sababu ya wakati, kwa kwanza tu mchungaji, ningekusii siku ya leo itakuwa ni vizuri kama tunaweza anza na wimbo mchungaji, ama unaona namna gani?
Yeah. Ni sawa.
Kuna wimbo ambao mchungaji, huu wimbo watu wako na uzoefu sana wa kuimba sana katika nyimbo tu za Kristo, wimbo nambari 192.
Yeah. Yeah.
Wimbo wenyewe huo unaenda ya kwamba mwamba wenye imara.
Yeah.
Kama tutaimba stanza ya kwanza ama ya pili, ya tatu, ama itakuwa ni vizuri.
Mwamba we.
Kwa
Naona tuimbe mstari wa pili, stanza ya pili.
stanza ya pili.
Nasema ya kwamba kwa kazi zote pia Sitimizi sheria ya.
Kwa kazi zote pia ulikuwa unaonelea hivyo. Wacha tuone mchungaji, wacha basi mimi nijaribu kwanza ya kwanza, alafu wewe utaingilia ya pili, itakuwa mbaya.
Sawa sawa,
Haya, tusiruke twende namba 2, tuache namba 1.
ya tuache.
Ni vizuri sana mtazamaji, kama uko tu pale nyumbani uko na kitabu hiki Nyimbo za Kristo, wimbo nambari 192, kwa kutufuatilia tu, ukiimba hata ukiwa pale nyumbani hakuna makosa, na siku moja utaweza kupata tu fursa kama hii pia ufika katika studio hii na ukatuimbia pia, itakuwa tu ni vizuri sana.
Asante. Na mbili ya.
Wimbo wenyewe unaenda namna hivi: mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji haya na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Stanza ya pili.
Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Hayaishi makosa, niwe wa kuokoa.
Mchungaji, wimbo ni tamu sana. Stanza ya tatu inasema sina
Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Mchungaji, wimbo huu unaweza usungumzia namna gani? Uko na maneno mazito mazito, mara inaongelea kaburi.
Nashukuru Mungu kwa sababu hapo ndio Roho wa Mungu alikuwa ananielekeza. Hayaishi makosa. Makosa hayaishi. Hata ukafanya bidii asubuhi, mchana, jioni, makosa hayaishi.
Hayaishi makosa,
Ishi makosa, niwe wa kuokoa. Yesu tu ndiye anaokoa. Unaweza kuwa mzuri, hayaishi makosa.
haishi makosa.
Unaweza kuwa mwaminifu, mtu atakuona wewe si mwaminifu. Unaweza kuwa mrembo, lakini bado una makosa, una kasoro. Kwa hivyo leo hii nataka nitie mtazamaji wetu moyo kwamba makosa yajapokuwa hayaishi, tunafaa kumtumainia na kumtegemea Bwana Mungu ili akaweze kutuokoa na kuendelea kutuokoa kila wakati.
Hayaishi.
Hatuokolewi kwa sababu sisi ni wazuri, lakini kwa sababu tumemkubali huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi wetu. Tumfanye njia ya kweli na uzima yeye peke yake
Vizuri sana mchungaji, yani wimbo unakumbuka tu nilikuwa naambia watazamaji ya kwamba wakati wanaimba watakuta ya kwamba watakuwa tu wameomba, watakuwa wamehubiri ndani ya wimbo.
kabisa. Ya kabisa,
Ndio maana tumeanzisha tu kitengo ya kwamba watazamaji watakuwa wanaimba tu wakiwa kule nyumbani, na wakati mtu anaimba atakuwa anaulizwa huo wimbo ambao anaimba unamfunza nini, una manufaa gani?
ya kabisa, ya
Unajua, kusikia tu wimbo na useme huo wimbo si mzuri, unasikiza kwanza wimbo
pokea yaliyo ndani, Ufunuo wa ndani.
imepepa Nini? Ujumbe kani ambao huu wimbo umebeba.
Ya. Umebeba.
Ukipata si ujumbe mzuri, unaachana na huu wimbo.
Wachana nao.
Unajua wimbo si wimbo, ujumbe ndio wimbo.
Kabisa. Ujumbe ndio wimbo. Ndio maana utagundua kwamba wale wazee ama babu zetu wa enzi zile walikuwa wanatunga hata mashairi kwa njia ya nyimbo. Na ungesikia hayo maneno wanayotamka pale ama zile jumbe wanazoachilia pale ndani zinakufanya unavutiwa kila wakati unataka kusikiliza. Na leo hii vijana wamejaribu kubadilisha, kugeuza, sijui kuifanya nini, lakini unapata haiwezi fikia ile kiwango wale wazee waliweka ndani. Na unagundua kwamba hata hawakuwa na ala za muziki kama leo. Walikuwa wanatumia zile za kitambo, zingine hazitoi sauti vizuri, lakini maneno yao yalikuwa ya kutia moyo, kuna mtengenezaji mmoja akasema ya kwamba yalikuwa ya kumtoa nyoka pangoni.
Kabisa, kabisa, hiyo ni ukweli kabisa.
Yeah.
Na ni vizuri tu sana.
Asante.
Asante sana mchungaji kwa kuweza kuchambua tu mstari huo, na kwa manufaa ya mtazamaji anafurahia tu kwa sababu anasikia vizuri.
Yeah.
Nimejua wengi wako pale nyumbani wamecheka tu vile tumeimba huu wimbo, lakini siku yako itafika, utafika hapa nao pia ukaweza kuimba, watu wakutazame vile unaimba wimbo, na inakuwa tu ni vizuri sana.
Ni hakika kabisa. Yeah. Asante.
Mahali penye tumekosea, utakuja na wewe urekebishe. Mchungaji, tukianza tu, kuna maswali mingi hapa mchungaji.
Yeah.
Tutakuwa tunaanza tu moja kwa moja.
Mm-hmm.
Watazamaji wameweza kuuliza maswali mingi hapa.
Yeah.
Kuna swali hapa, mtazamaji anauliza tu ya kwamba anakumbuka tu kwa kutufuatilia tu kwa mtandao, unaenda kwa YouTube na unaandika jina Dr. LJ Media na una subscribe kwa mengi zaidi. Swali la kwanza, tofauti gani iliyoko kati ya msichana ambaye amepata mtoto akiwa kwao na ule ambaye anaishi na mume na hawajahalalisha ndoa yao, ili hali pia wana watoto,
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yaani tofauti iliyoko kati ya binti ama msichana ambaye ana mtoto na ako kwao na yule ambaye
Pindi ambaye anapata nako kwao na ule ambaye ameenda naishi na mwanaume na hawajahalalisha hiyo ndoa pia na wako na watoto.
na wako na watoto. Tofauti iliyoko ni kwamba nitaanzia katika mambo ya msingi. Utapata ya kwamba huyu binti alipata mtoto, huenda alipata kiajali, akarudi kwao, labda alipatana na ndugu pale wakapata mtoto, ndugu akafariki, akarudi nyumbani. Utapata tofauti iliyoko ni kwamba huyu mwenye sasa ndio ameanza, ni kama yani ako kifungoni, anakuwa na kifungo kwa sababu hakuna mwanaume sasa atamtaka, atakuwa anaona oh, huyu ameshazaa mtoto. Kwa njia ingine, kuna wale wanasema huyu lazima ni msichana ambaye ni msharati ama msinzi, na huyu mwenye ako katika ndoa, huyu hata wajaposema hawajahalalisha ndoa, kulingana na desturi wanaamini huyu ni mke wa mtu, kwa sababu hao watoto ni wa huyu mume. Sasa hana kipingamizi yoyote, yeye ako pale ni mama ya watu, lakini huyu ako pale anasemekana bado ni mtoto wa baba na mama yake, kwa sababu angali kwa boma lao. So angali hajatoka, yeye hayuko huru, hayuko huru wa kufanya lolote. Lakini yule ambaye ako kwake ako na uhuru wa kufanya uamuzi. Ataamua leo jamii yake itakula hiki, leo jamii yake itafanya hiki, na watasaidiana kwenda mbali. Lakini huyu ambaye ako kwao utapata kwamba ana vikwazo vingi. Akitoka, nafasi ya kurudi kwao, kwa mfano akitoka asubuhi, lazima ajieleze anaenda wapi, kufanya nini, kwa nini, nani huyo wanakutana na yeye.
Mchungaji, na tukizingatia labda msingi ya Biblia ya kusema ya kwamba unaona sana wakati mingi wakati wachungaji wanaunganisha wale watu ambao walikuwa wanaishi pamoja, wanasema sasa hao ndio wameanza, tumeunganisha sasa, imekuwa jamii mpya.
Yeah. Mm-hmm. Aha, aha. Maisha. Mm-hmm.
Siku ya leo ndio wamefanya sasa rasmi.
Aha.
Ile ingine tu ilikuwa ni kuibana.
Yeah.
Na hata unaona kisheria, kama sheria yetu ya Kenya inasema kama watu hawaja halalisha, inakuwa ni kama tu ni urafiki watu wanafanya.
Aha.
Na unakuta inakuwa ya kwamba tukilinganisha upande wa urafiki tu, vile unasema huyu ni kama, ukielezea tena kidogo tu.
Na leo hii aha. Kuna mtu mmoja hapa ambaye kifungo chake Ni kizito kuliko cha mwingine.
Kwa vile huyu ana mume na ako na mtoto na ako kwao, na huyu ako na mtoto na ako kwa mume ambaye hawajahalalisha.
Huyu mwenye ako kwao na ana mtoto na ako na mtoto na ako kwao na ako kwake kwa mwanaume ya na hawajahalalisha ndoa.
Yeah.
So utagundua kwamba huyu ako sawa kwa sababu yeye ajapokuwa hawajahalalisha ndoa, lakini ako salama,
Mm. Mm. Ako salama.
ako salama.
Mm.
Kwa maana kukatokea jambo watazungumza kijamii,
Mm. Mm-hmm.
lakini yule
Kukitokea jambo
ni jamii yake peke yake. Huyu mtoto hajulikani ni wapi alizaliwa, lakini huyu mwingine hata kukitokea jambo, huenda wazazi wasimtoe kule, watasema kwa sababu ya muda ambao wamekaa, wameishi, ni watu tunawatambua, wamekuwa na amani, wacha tumalizane na hivyo.
mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo watoto wanakuwa na baba yao, lakini yule mtoto atabaki na babu. Kwa hivyo utagundua kwamba kuna vikwazo pale. Na pia upande wa kanisa ama upande wa dini kunakuwa na changamoto sana, kwa sababu utagundua huyu binti anapotaka kuingia katika mahusiano ya kimapenzi ama katika kuolewa, wandugu wanakuwa na maswali mingi sana.
Mm.
Mchungaji, tutajuaje kweli ni mwaminifu? Maana tayari ako na mtoto,
Mm-hmm.
ako na mtoto. Mchungaji, tutaamini aje
Waliachana.
waliachana?
Ule mwenye alizaa naye ako wapi?
Tutaamini aje huyu mtoto ni kweli?
Kuna maswali kuna maswali inakuja mingi sana.
So utagundua maswali ni mengi, vikwazo ni vingi, na utagundua hata huyu mtoto anaweza kuwa chanzo huyu mama asiweze kupata mume.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yeah. Lakini ule sasa ana shida wapi?
Oho.
Hana.
Mm, mm, mm.
Yule ako kwake.
Mm.
Hata tukisema ni kuibana, leo hii sheria ya serikali yetu ya Kenya inasema ya kwamba baada ya miezi 6 huyo ni mke wako, huyo ni mume wako.
Mm. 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 Mm.
So iwe mmehalalisha au mjahalalisha, kwa muda wa miezi 6 huyo ni mke wako, huyo ni mume wako.
Mm.
Kumaanisha huwezi kaa na mtu zaidi ya mwaka hamjakubaliana.
Oh, kwa hivyo
Na ndio sababu unaona leo hii mara kwa mara cases za jamii ama za kindoa katika mahakama wanarudisha kwa kanisa ama kwa jamii, watu waende wakubaliane.
mm. Mm. Kwa jamii, kwa jamii. Mm. Wakubaliane. Mm-hmm.
Haiwezekani mmekaa miaka 20, leo kwa mwaka wa 21 mnataka kuachana.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mpaka irudi kwa jamii.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi miaka 20 iliyopita?
Irudi kwa jamii wakaweza kuelewana.
Waanze tena. Na inapofika kwa jamii sasa haikui ni ya ndugu na dada, inakuwa ya pande zote mbili, wazee pande hii na wazee pande ule mwingine, wanaongea.
Mm-hmm. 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 Wanaongea, wanaelewana.
Kwa hivyo kile watakubaliana, nyinyi mnapewa ripoti na mnatumia hiyo kuweka msingi upya katika jamii yenu.
Mm. Mm-hmm. Inakuwa tu ni vizuri.
Asante.
Kwa hilo swali mchungaji, naona tu umeweza kulishughulikia vizuri.
Asante.
Na swali lingine tu ni kwamba mbona wamama wanalaumiwa sana na kukemewa wakati wakipatikana na mpango wa kando kuliko wanaume?
Aha. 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 Nao neno hili ya kwamba mbona wamama hulaumiwa sana kuliko wazee.
Mm. Mm.
Unajua hili jambo ni neno ambalo limejaa uzito fulani ambao tukiangalia utaona ya kwamba kuna mtu pale hataki kukubali kosa lake, lakini anataka kosa liwe la mwingine.
Mm. Mm-hmm.
Na mara kwa mara wale wenye wamempata ndio huwa wanaona huyo ndio makosa, kwa sababu yeye ndiye alikubali.
Wenye. Mm.
Maana kwa mfano unapita njiani na duka liko pale na labda hauna haja na kununua chochote, duka litakushika mkono likuambie nunua maji?
Mm.
Haliwezi. Lakini ukiingia pale kwenye duka, lazima kuna muuzaji pale ndani, mfanyabiashara atakuuzia kile unataka. Kwa hivyo wanaamini kuwa huyu mwanaume kitambo akuje kwako mwanadada ukubaliane, lazima kuna maongeo mliongea na lazima kuna mahali mlifikia makubaliano. Nataka tuangalie katika Mwanzo mlango wa 3. Aha, mlango wa 3 kutokea mstari wa 2. Nataka nisome mistari kadhaa. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa, Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Nataka tuangalie hapa kwa nini wamama wanalaumiwa. Tunaona hapa mama anakuja kucompromise na the devil, anakubaliana na nyoka kule bustani, hata pasipo kuzingatia matamshi ya nyoka na yake hayaingiani.
O, yani ile kukubaliana.
Yeye alikubaliana nayo tu. Unapata lawama huwa inalemea sana, inalimbikiziwa mama kwa sababu yeye anakubaliana tu. Hawezi chukua hatua hata ya dakika moja ama sekunde mbili kusema hili jambo ninapolifanya lina madhara gani kwangu ama lina faida gani kwangu. Yeye kwa sababu ameambiwa, unajua huyu bwana wako hakutunzi vizuri, mimi ndio naweza kukutunza, mimi ndio naweza kufanya nini, unapata ameingia kwa mtego. Lakini anasahau ya kwamba hata mume wake yale mavazi ambayo amevalia leo ni mume wake amefanya nini? Amenunua. Hata yale mafuta amejipaka ni mume wake ameenda hiyo gharama. Kwa hivyo inakuwa ni uchungu. Wakati mwingine unapata kwamba mama analaumiwa kwa sababu gani? Alikubaliana.
Hiyo ndio inakuwa shida.
Hiyo ndio inakuwa tatizo. Na utapata ya kwamba hata leo hii huwa ninaangalia, nachunguza, nimefanya uchunguzi wangu kiundani. Nikagundua kwamba hatuwezi kukubaliana pasipo kuongea. Lazima kukuwe na maongeo kwanza, ndio tukuje kwa makubaliano.
Sasa unasema mama amekubali, ameruhusu.
Mama ameruhusu.
Huwa anaruhusu sana.
Ya. Anakuwa mwepesi wa kukubalia mambo, kuruhusu mambo.
Wakati anaruhusu ndio unakuta mambo inamlemea sana.
Ya. Unaona mfano mwingine, tunamuona Sara. Abrahamu wakati wanaondoka wakienda kwa Melkisedeki, walienda akiwa njiani na hofu. Anaambia Sara, mke wangu, kule tunakokwenda hiyo jamii ni ya watu wasiomjua Mungu, ni ya watu ambao ni wabaya, watu ambao ni washarati, wasinzi. Nitakapofika na wewe huko na wewe ni mrembo, wataniua, wewe ubaki. Kwa hivyo wewe tutakapofika, wewe ni dada yangu na mimi ni ndugu yako. Tunaona Sara hakumwambia si mimi ni mke wako, itakuwaje useme tena mimi ni dada yako?
Mimi ni dada yako.
Hakupinga.
Akakubaliana tu.
Yeye alikubali tu.
Sasa hapo analaumiwa kwa sababu yeye alikubaliana tu.
Yeye ni ndio, maneno yote ni ndio.
Hata hakusema wacha tu tuseme ukweli. Kwa vile angemwambia tu hapana, kwa sababu tunaenda mahali hiyo, tutasema tu ukweli.
Yeye tu ni ndio. Ukweli.
Kama ni mbaya ni mbaya, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, tutasema ukweli.
Kama mbaya mbaya. Na ndiposa unaona Mungu anamtetea Abrahamu sasa kwa kumwambia Melkisedeki, huyo unayetaka kumguza ni mke wa nabii, usimguze.
Mke wa nabii.
Ukimguza nitakumaliza wewe na kizazi chako. Kwa hivyo Mungu ana protect, Mungu anapeana ulinzi kwa nyumba ya Abrahamu, hata ingawa Sara amekubaliana na Abrahamu kudanganya. Kwa hivyo wanadada, mara mingi kile kinatukosea heshima katika ndoa zetu, mahali popote tuko, hata hadi leo hii ni vigumu sana mume kuamini mke wake sana, kwa sababu anaona ni mtu wa kudanganya, ni mtu wa kudanganya, ni mtu wa kudanganya. Tuangalie mtu mwingine ambaye ni Bathsheba. Bathsheba alikuwa ni mke wa mtu mwingine tofauti, tuseme kama Uria. Na wakati ambapo Daudi amemkubalia, amemchumbia kwa dakika moja, yeye amekubalia, anasahau kwamba yeye ni mke wa mwanajeshi katika kambi ya Daudi.
Amekubalia. Akawa anakubalia.
Sasa inakuwa ni Uzito, inakuwa ni uchungu.
Mm.
Na leo hii hata wandugu wanakuwa na changamoto na challenge za kuoa kwa sababu anasema nitaamini aje kama kweli yeye atakuwa mke wangu, hadi nione jambo, hadi nione ishara.
Mm. Mhm. Mm.
Na hiyo ya kutaka kuona ishara ndio matokeo inapatikana ya kwamba sasa huyu mwanadada ako na mtoto kwao na huyu ndugu alioa mwanadada mwingine, kwa sababu hakuwa anaamini sana.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wapendwa wadada, leo nataka niwashauri, hayaishi makosa, ni Yesu tu anayetuokoa.
Mhm.
Yajapokuwa hayaishi makosa, wacha tumkimbilie msaada ulio wa kweli, ambaye ni mwamba wenye imara, Yesu Kristo. Tunapomkimbilia utagundua kwamba mtu ambaye Mungu atakuunganisha na yeye hatakuwa na wasiwasi na wewe.
Mchungaji, unakumbuka wakati mwingine kuna mama ambaye aliletwa kwa Yesu, wakasema huyu tumempata katika kitendo chenyewe, naye Yesu akasema huyu alikuwa peke yake, alikuwa anauliza alikuwa na nani?
Ya. Aha. Ya.
Na hata inasemekana ya kwamba wale ambao walikuwa wanataka kumlinga na mawe pia walikuwa ni baadhi ya watu ambao walikuwa wamesha kufanya uhusiano na huyu mama. Akaanza kuandika makosa yao.
Yesu alijua hakuna mahali kuna dhambi ya mtu mmoja.
Mm. Aha. Kwa hivyo kwa vile umeelezea, unajua mchungaji, nimeleta hiyo mfano kwa sababu gani?
Aha.
Umeelezea ukasema ya kwamba mama analaumia kwa sababu yeye anakubali, huwa anakubali hii haya makosa inaingia, kwa sababu yeye akisimama aseme hapana, haiwezi patikana, hawezi laumiwa.
Ya. Anakimbia haraka kukubali. Ya.
Mm.
Na ndiposa unapata Yesu alitambua na akajua wamemleta mama peke yake kwa sababu wanajua hao pia, wakati nitauliza mwanamke, nani haujawahi kutana na yeye miongoni mwa wanaume?
Mm. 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 Mm.
Kuna wale atatamuka na atataja majina yao, na miongoni mwao huenda ni watu senior, huenda ni watu mashuhuri.
Ehe. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Mm. Mm, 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 mm. Mm.
Sasa wakamleta peke yake wamjaribu Yesu.
Mm. Mm.
Naye Yesu akiwa anaandika chini makosa akasema, kati yenu yule ambaye anatambua ya kwamba hajawahi tenda kitendo chochote cha dhambi, basi awe wa kwanza kumrushia jiwe.
Mhm. Mm. Alikuwa anaandika makosa ya watu. Hey. Eh. Mm.
Maandiko hayasemi wakaokota wote mawe kwa pamoja.
Mm. Ah, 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 ah.
Maandiko yanasema mmoja mmoja, kutoka kwa aliye mkubwa hadi kwa mdogo wao, wakaondoka mmoja mmoja, wakamwacha huyu mama.
Mm. Mm. Yeah. Wakaanza kuondoka mmoja. Eh, eh, eh.
Kwa hivyo wakati mwingine unapata kwamba mama ajapokubaliana na makosa ana compromise, wakati mwingine anakubaliana na hali, lakini unapata kwamba kutubu kwake ni rahisi,
Mhm. Inakuwa ni rahisi sana sana.
kuungama kwake ni rahisi. Nataka tuone kile mwanamke alimwambia Yesu.
Mm. Mm. Inakuwa ni vizuri sana.
Nataka tuone kile mwanamke alimwambia Yesu.
Mhm. Mm. Alimwambia nini Yesu? Kuna kitu alimwambia Yesu?
Mstari wa 13 katika Mwanzo 3.
Mm.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya?
Mm. Mhm.
Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Nyoka alinitanganya nikala.
Nikala. Na huo ndio ukweli wake.
Mm. Alisema ukweli.
Hiyo ndio ukweli wake.
Mm.
Yeye hana habari yote kuhusu bustani ya Edeni.
Mm.
Hana habari yoyote kuhusu vile Edeni inastahili kutunzwa.
Mm.
Aliyekuwa amepewa jukumu na ametwikwa mzigo ni Adamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo wakati shetani aliingilia akampata Eva ama huyu mwanamke, huyu mama hakukuwa na ujumbe wowote ama taarifa yoyote kuhusiana na matunda ya bustani ya Edeni.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati anasema katika mstari wa 13 ya kwamba nyoka alinidanganya nikala, huo ndio ukweli wake.
Hiyo ni ukweli wake. Inakuwa ni vizuri.
Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa mwanaume kukubaliana na mwanamke ambaye ameshawahi zaa mtoto kwao. Wakati anamwambia kuna kijana alinidanganya, nikakubaliana na yeye tukafanya mapenzi,
Na yeye atakuwa amesema ukweli.
na hiyo ndio itakuwa ni ukweli yake.
Unajua wao wanasema tu ukweli, lakini sasa mwanaume unaona
Haiaminiki kuwa ni kweli, haionekani kama ni kweli.
kama unamuuliza mlianza aje?
Mlianzaje? Oh, sijui kwani wewe ni mtoto, ulikuwa mtoto ukadanganywa.
Akakutanganya aje?
Na anasahau pia yeye mwanaume wa mtu mubaba mzima akawahi danganywa mahali.
Ehe. Mhm. Mm. Mm. Ndio maana Yesu anaandika makosa.
Anaandika makosa,
Wanaume wanaamua kutoka mbio.
kila mmoja anakata kona. Hayaishi makosa, niwe wa kuokoa
Ay, maneno inafurahisha sana. Kwa Vizuri sana. Swali lingine tu ni kwamba simpendi mume wangu, yaani tunaishi kwa sababu ya pete tu, lakini kwa kimawazo mimi siko hapo.
Yeah.
Naweza fanya nini? Tuko na watoto wawili.
Asante sana. Anasema mimi simpendi mume wangu, tunaishi pamoja kwa sababu kwa ajili ya pete,
Yaani tunaishi kwa sababu ya pete. Alivishwa pete.
na sasa muko na watoto wawili. Mama, wacha ushetani.
Mama yuko hapo, mama yuko hapo bwana, ametoka.
Nataka nimkemee sasa hivi. Mama, wacha ushetani.
Mama ametoka, ukisema hivi ametoka.
Yeye hata kama ametoka, nataka tumsaidie leo arudi kwa hiyo nyumba na apike chakula tukule. Kwa maana ili useme, ndiposa useme tunaishi tu kwa ajili ya pete, kuna watu waliwawekea mikono, kuna watu wakawaombea, wakasema muwe kitu kimoja.
Mchungaji,
Alafu sasa wewe hujasukumwa na mtu mwingine awaye yote, maana hatujasikia labda umempata mume wako na mahusiano ya nje ya ndoa, labda kuna jambo hujaelezea, lakini unasema tunaishi pamoja. Tungependa kujua.
mchungaji, labda tu kwa mawazo yangu, yaani kwa mawazo yangu nikichunguza kivyangu naweza sema labda huyu mama aliweza kusukumiwa huyu mwanamume, labda huyu mama aliambiwa aoleke kwa huyu mwanamume kwa sababu ya kitu fulani na hakuwa anampenda.
Yes.
Sasa ye hakuoleka kwa sababu ye anataka kuoleka, labda kwa mawazo yangu, labda
Ndio nataka nisungumuzie mambo kadha wa kadha pale. Enzi za kitambo, kijana angeona msichana mahali na wangekubaliana na jamii, baba na baba pande ile ingine wakishakubaliana na msichana ajui.
Na msichana ajui.
Alafu siku ingine anatumwa mtoni visivyo majira ya kawaida. Wakati ameenda kule mtoni, vijana kutoka kwa ule baba mwingine mahali ataoleka, wanakuja wanambeba. Wanambeba na labda hata ni mandugu zake.
Oho.
Sasa akijaribu kupiga nduru, anaona huyu ni ndugu yangu. Na kule anapelekewa mwanaume ambaye hata hajui kuoga. Yeye tu kila anajua ni starehe ama ustaarabu. So akifika kule atastuka hivi baada ya miezi 2-3 ni mjamzito. Na leo hii imekuwa challenge sana katika kizazi cha sasa.
Na wakati hiyo mchungaji walikuwa anasema tu ukilala nje, msichana akilala nje hawezi rudi nyumbani, ameoleka.
Hawezi rudi nyumbani. Ya.
Sasa walikuwa wanahakikisha hiyo masaa jioni ndiye alale nje.
Ndiye alale nje. Kwa sababu atarudi aambie nini wazazi? Alilala wapi? So utagundua kwamba leo hii
Atakuwa ameoleka bila yeye kutaka.
bila kutaka, na leo hii mabinti wengi na vijana wengi wamemezwa katika hali ya kidijitali na teknolojia.
Wanaweza kuwa wanajipata kwa hali kama hiyo mchungaji.
Ni hiyo tu, kwa sababu hebu acha tuone, huyu ni kijana haujamjua vizuri, amekupumbaza na pesa, amekupumbaza na starehe, amekupumbaza hata labda ni gari la rafiki yake, amekupumbaza na maisha ya kiasi ya juu.
Ni hiyo tu, si ndio?
Anakuambia wewe kuja, mimi nitakulipia nyumba, utakuwa unakaa juu ya ghorofa.
Labda mtu amekomboa gari akae naye mwaka moja.
Huyu binti tangu azaliwe hajaingia mjini.
Imagine.
Mahali amesomea ni mashambani. Mahali ameenda madukani ni ile duka ya karibu ya nyumbani. Hata kama amefika kidato cha 4, lakini hajatoka mazingira ya kwao. Anakutana na mtu kupitia mtandao, anamwambia wewe ukikuja Nairobi, mimi nitahakikisha unakaa maisha mazuri. Huyu dada kwa sababu yeye hana habari kuhusu maisha mazuri, ataamua kufuata maisha mazuri. Anajipata Nairobi. Akiwa kule Nairobi sasa maisha ikibadilika, yeye anakuwa kama huyu mama katika mlango wa 3 anasema nyoka alinidanganya nikala. Kwa hivyo dada, mumepata watoto wawili,
Kwa hivyo huyu mtazamaji wetu huyu kuna kitu hajatuambia hapo.
kuna jambo hujasema.
Labda ungetueleza labda ni wazazi walikulazimisha ama ni wazazi walifanya ama ni wewe mwenyewe ulijipata tu kuna kitu
Ya ama hata we mwenyewe.
Ulivutiwa labda na sura yake, umbo lake, labda ulivutiwa alikuwa kiongozi mahali fulani, labda alikuwa ni supervisor wako kule kwa supermarket, ukaona huyu ndio mme.
Labda kuna kitu ambacho ulifata haikuwa mapenzi.
Haikuwa mapenzi.
Ndio maana unaona sasa mapenzi haiko pale. Unajua
Na itakusumbua.
kuna wakati mwingine mchungaji alikuwa anasema usioe msichana kwa sababu ya nywele.
Ya.
Usioe kwa kijana kwa sababu ako na meno kwa mdomo. Ikiisha, ikitoka,
Ikitoka sasa imeharibika.
utakuwa unasema huyu kibogoyo anafanyia nini?
Sasa kibogoyo ni ya nini sasa?
Eh? Eh? Kuna wakati tulikuwa tunasema chunguza.
Chunguza kwanza.
Tulikuwa tunasema naye chunguza, ama tulikuwa tunaongea na mchungaji nani ati chunguza kwanza.
Ya, hapa, hapa, hapa. Mimi. Chunguza kwanza.
Isiwe tu umeoleka kwa sababu ya gari. Gari likikosa.
Wacha tuone hapa. Katika mlango wa pili, mstari huo wa 26, Mwanzo 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili, watakuwa mwili mmoja, nao watakuwa mwili mmoja.
Moja.
Na ukifuatilia nasema ya kwamba basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe.
Asitenganishe.
Kwa hivyo mtazamaji, wewe unaona kabisa ni pete inakufanya ukae kwa hiyo ndoa ama kuna jambo lingine? Kwa maana mimi siamini kama ni pete inaweza kuwa sababu ya sisi kukaa pamoja. Tunaweza hata kukaa bila pete na tumalize miaka 50 duniani tukiwa mke na mume, na sio kwamba makosa hayakosi, yapo. Kwa hivyo dada, chunguza kwanza kile kilikuunganisha na huyu ndugu. Peleleza kile kilikufanya ukajiunganisha na huyu ndugu. Kama alikuwa ni mtu wa umbo nzuri, basi ni bidii yako dada kuanza kujenga tena hilo umbo lake. Kama alikuwa ni mtu mtoaji sana na labda leo hii hana kazi, itabidi umuelewe. Unajua director, wakati huu wa corona ndugu wengi walipoteza kazi Na wadada wengi walikuwa wamewekwa kwa ile maisha ya nitakupigia simu saa 10 uendee nyama, uendee kuku.
Sana. Sana.
Nitakupigia simu saa 5 uletewe pale kwa gate chakula cha mchana. Sasa huyu dada hajui shida. Na wakati corona imetokea sasa hakuna nini? Lunch. Hakuna saa 10 nyama, hakuna saa 10 kuku. Sasa amebadilisha kuku na saa 7 lunch time ameibadilisha, ameiona kukosa kwa hiyo chakula hakuna ndoa. Ndoa si chakula dada. Ndoa sio lunch yenye unatumiwa mapema. Ndoa sio ile nyama ya kuku ama kuku unayotumiwa saa 10.
Kwa hivyo mchungaji,
Nyama ni mahusiano mazuri baina yako na mme wako.
Kwa hivyo mchungaji, unajaribu kushauri tu huyu mwanadada ukisema ya kwamba aangalie kama alioleka kwa sababu ya kitu fulani na hicho kitu kimeisha, sasa ajifunze kusoea sasa kuishi maisha hayo.
Kabisa.
Ajifunze sasa kusoea.
Ajifunze
Kusoea kuishi maisha hayo Na ayapende.
na kuelewa. Na yakumbatie na yaelewe ya kwamba hivi ndio vile huwa.
Penda tu hiyo maisha ambayo sasa huko, kama mzee akuchapi, kama mpigani vita, Hata kama mnapikana vita, mnashauriana tu, alafu ujifunze kuishi namna hivyo.
Yakumbatie hayo maisha dada. Yeah.
Kwa sababu kama ingekuwa kuchapwa unachapwa, ungekuwa umeelezea hapa. Unajua maneno ya kuchapwa mtu afichangi.
Kabisa. Afichi.
Hii anasema mimi ninachapwa sana na huyu mwanaume.
Hata mwingine atasema mimi sikulangi kwa hii nyumba.
Kama ni kula tena, wamama ni haraka asema mimi hapa.
Kwa hii nyumba nilikula mwisho Januari.
Januari, alafu nashangaa kutoka Januari mpaka saa hii ni miezi ngapi?
Hii miezi yote hata chai.
Hata Yesu peke yake hakukaa hiyo miezi yote.
Na utagundua ya kwamba wanakuwa na hiyo kushawishika sana.
Mtu akwambia hata amekaa miezi 3 ya chakula.
Miezi 3.
Unafanya hata mwenye ana handle kesi kama hiyo hata anashangaa.
Unakaa chini unamuuliza, kwa hiyo nyumba ndio unaishi ama unaishi kwingine?
Miezi 3.
Kwa maana kama ni miezi 3 inastahili kwanza uwe ulikufa, Tulikuzika.
Hiyo 90 days.
Labda kama unatumia maji.
Hata maji peke maji.
Sikuli kitu.
Huwa wanatamka, mimi mchungaji, huyu mwanaume haniletei chakula kwa hii nyumba. Mpaka nafika mahali namuuliza, kuna chakula ingine ama ni tu unga na ugali na sukuma, ugali kwa kunde na maisha inasonga mbele.
Mchungaji, umenikumbusha kuna siku ingine nilikuwa naongea na mchungaji mwingine akaniambia ati kuna mama alikuja kwa kanisa akaanza kuombewa pale.
Aha. Yes.
Sasa mama akaingia ati ako kwa roho.
Mhm.
Sasa akaanza kusema tabia ya mzee yake.
Aha.
Kwa hiyo ati walikuwa wamekosania chapati.
Aha.
Hata nilifurahi sana ya maneno. Yaani mama ati amekosania tu chapati. Ameona area enda atangaze mzee yake kwa kanisa.
Unajua kuna wakati ambao kuna kupagawa kiroho, na wakati mwanamke amepagawa kiroho, ile mizimu yote yenye inakuanga imemtawala inaanza kulipuka, inaongea.
Ai, hata. Ai, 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 ai. Ai.
So utashangaa kupata anaweza ongea maneno mpaka ukajiuliza ako timamu ama?
Ai.
Kwa maana anaweza ongea vitu vingine, uchunguze, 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 uone hii yake kweli, hii hata bwana yake akisikia itafanya wawachane.
Eh. Eh. Eh.
Ndio maana sisi, mimi kama mchungaji, mara mingi huwa siruhusu kunegotiate na mapepo.
Mhm. Mm. Mhm.
Hatupigi bei.
Mm. Mm.
Nyamaza na utoke.
Mm.
Kwa maana huenda amekuja na mume wake na anaanza kutamka pale, oh, bwana yangu sijui nini, na unajua anatamka maneno, saa ingine anatamka ndio katika ulimwengu wa kiroho wa kimizimu, na anatamka maneno yenye mume wake huwa anayafanya, lakini naye pia ameyaweka siri.
Yeah. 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 Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Inaweza leta tena shida.
Sasa inaweza leta shida.
Shida kubwa sana.
Ndiposa utagundua wadada wengi ambao tumefanyia deliverance kwa makanisa yetu, hata wengine tumewaleta katika mitandao, katika runinga, unaona mtu amepagawa pale, unasikia vinaongea, oh, tunataka tumtawale, sijui tufanye nini.
Mm. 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 Mm.
Hao watu kichunguza, anapotoka pale kanisani akirudi nyumbani, anakuwa na wakati mgumu sana kujieleza kwa mume wake. Mume wake anamuuliza, hii ndio tabia unaenda kufanya kanisani?
Mhm.
Kwani wewe mwanamke mzima unafungwa maleso, unashikwashikwa na wanaume?
Mhm. Mhm. Mm.
Ya.
Wanapata tena tatizo hapo sana.
Wanapata changamoto.
Eh.
Kwa hivyo mimi haswa, mimi kama mchungaji Collins, tunapokuombea ikifanyika bahati uanguke leo na tukuombee tukufanyie ukombozi ufunguliwe, sitarajii kesho tena.
Mm. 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 Mm.
Sitarajii. Na hata huenda nisitarajie katika maisha yako ya kuendelea kukua pamoja na sisi katika ushirika. Sitarajii.
Ha?
Sitarajii.
Kwa nini mchungaji?
Ukombozi wa siku ya kwanza ni mkubwa sana. Lakini ukombozi wenyewe sio kitu ambayo inafanywa siku moja. Inafanywa siku baada ya siku. Na kuna mtu anakombolewa kwa nyimbo, kuna mtu anakombolewa kwa mahubiri, kuna mtu anakombolewa katika maombi, kuna mtu anakombolewa kupitia ushuhuda. Hivyo inaenda, inaenda, inaenda hatua baada ya hatua hadi unapata mtu aliyekuwa kahaba sasa si kahaba tena. Unapata mtu aliyekuwa msinzi sasa si msinzi tena. Unapata mtu aliyekuwa chambazi sasa si chambazi tena. Kwa hivyo ukipata leo hii nimekuombea, umeanguka chini, umeropoka uchafu yote ya kwenu, vile kwenu wachawi, waganga, warogi nini, umetamka yote, tumekemea yote itoke na imetoka. Tena kesho, oh, kwetu ni waganga, mimi nakuvunja tu hapo. Lazima hiyo ni spirit mbaya.
Labda jambo kama hilo mchungaji limewahi fanyika kwa kanisa lako?
Nazungumza kwa sababu mimi ni mchungaji na limeshatendeka.
Mhm. Mm, hawezi sema maneno ambayo hakuna.
Na si ati limetendeka mara moja.
Mm.
Na kuna watu huko nje, watumishi wenzangu, tujihadhari sana.
Mhm. Mm. Mm.
Hawa ni watu ambao wanaitwa watafutaji miujiza.
Mm.
Akija kwangu anafanyiwa ukombozi upya.
Eh.
Akija kwako afanyiwe ukombozi upya.
Upya.
Akija kwa ule mwingine afanyiwe ukombozi upya. Na ushuhuda anao wa kukujenga.
Eh? Eh?
Ushuhuda anao. Watu kama hawa, awe ndugu awe dada, mimi namuita kahaba wa kiroho.
Mchungaji unasema maneno ya mtu anakuja na pretend ati alikuwa amepakawa, umemtoa mapepo, si vizuri.
Usijaribu, wachana na hiyo vitu.
Eh?
Hiyo ni kiwango kingine.
Anaweza fanya hivyo alafu apakawe sasa.
Unajua, unaona wakati tuko pale kanisani tunaombea watu, unapata watu wameanguka pale zaidi ya watu 20. Hiyo si kazi rahisi kwa mchungaji. Kwa hivyo wewe unajifanya alafu unajiingisha ndani, iko
Wewe pia uende uanguke chini pia. Mm.
siku itakulemea na uende tukakuzika.
Eh?
Yeah.
Ikuwe sasa ni ukweli.
Ikuwe sasa ni real na utaenda.
Kuna ule mama alikuwa anaenda mtoni anapika nduru anasema, "Oh, kifo, kifo, kifo." Watu wanakuja wanaona ni siku kifo, kifo, kifo.
Wanasema
Siku moja sasa mtu akaenda kunyemelea yeye.
akakuja sasa.
Akalia kifo na watu hawakuja na akakufa.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Hiyo ni kama hiyo mchezo unasema hapana cheza na kazi kama hivyo.
Madhabahu ya Mungu yana nguvu.
Wale wenye anapeleka mchezo pale ni mbaya.
Na watu ambao mnaleta mchezo kwa madhabahu ya Mungu, kuna hatari kubwa sana unajiletea. Ndio maana kanisani kuna vitu viwili, kuna baraka na kuna laana. Kuna mtu ametoka nyumbani amebarikiwa, akakuja kanisani akabeba laana akaenda nayo.
Haya.
Yeah. Sasa umekuja umedanganya mimi mume wangu tangu mwezi uanze hajui kama tunakulanga nini. Na mume wako hata jana alinunua chakula hadi akabaki na shilingi 20 ya kurudi mjini kutafuta kazi. Na wewe unasema mchungaji akiniombee mume wangu tangu mwezi uanze hajui tunakulanga nini. Sisi tunakuwekea mikono tunakuombea.
Alafu mchungaji anaomba maombi alafu inapendua maneno.
Alafu inageuza.
We umeenda ukatanganya.
Wewe umedanganya.
Sasa mtakosa chakula.
Sasa ndio utalia mzuri.
Mtakosa.
Hata maji ya kunywa utakosa.
Mchungaji, sasa wewe unasema kama hakuna mtu mwenye unaweza ombea alete ikuwe na hiyo roho ya kumshika uondoe mapepo, kama hakuna wachi ikuwa hakuna.
Wacha ikuwe hakuna.
Eh?
Na hii haiwezi punguza utukufu kwa ibada ya Mungu. Haiwezi hata kidogo.
Kwa sababu ni kazi ni ya Mungu.
Kazi ni ya Mungu. Kabisa. Bwana Director, mimi Mungu aliniita kwa kiwango tofauti sana. Na huwa nafurahia sana kwa sababu nimepewa neema fulani ya kuhudumu. Napenda nihudumie watu wengi mara moja. Tunaposema kanisani tuinue mikono, wewe inua mikono. Tukianza kuomba nikwambie omba sasa. Fungua kinywa chako, anza kuomba. Nimeunganika katika ulimwengu wa kiroho na malaika wa Bwana wameshuka wanatuhudumia sisi wote kwa pamoja. Usingoje nikuguze mkono, nikuguze mkono, nikuguze mkono. Wengine wetu nikishakuguza ninaharibika kabisa kwa sababu roho iliyo ndani mwako ni chafu. Na labda haukutubu vizuri. Unajua kile kitu kimefanya leo hii madhabahu ya Mungu imenajisika ama imechafuliwa ni kwa sababu tunapenda sana kuanguka. Tunapenda watu waanguke, wapiringike, tuwafunge maleso, tuwashike, sijui tunapigana na hao ili ionekane ilikuwa ibada nzuri. Lakini wacha niwaambie wachungaji, watumishi, wakati mwingine ni muzaha tunapeleka mbele za Bwana. Neno la Mungu kama mvua liinyeshavyo ikaenda kwenye ardhi kufanya ardhi ichipuke, izae mimea, izae matunda. Hayo mimea izae matunda yanayofaa kwa chakula cha ndege wa angani na kwa mwanadamu. Ndivyo lilivyo neno la Bwana Mungu, halitamrudia bure, hadi litimize makusudi ya Bwana. Mchungaji, umehubiri, hata huyo mwenye amekudanganya unasikia, yani ni ndugu mwanaume mzima wa miaka kama 35 anakuambia mchungaji, mimi sijawahi jua msichana tangu ujana wangu, sijawahi jua. Na ukimwangalia vizuri kwa miaka 30, 35, huyu ni mtu anajua mambo. Amekudanganya katika ibada, we muombee tu.
Eh?
Wewe omba tu, hubiri neno na kuahidi na nakuhakikishia neno la Mungu ni nyundo. Alikudanganya leo, we uko kule alikuwa kabla. Na leo vile amekudanganya, Mungu ataanua mambo yake. Mimi director nimekutana na watu personally wakinisengenya na hawakujua nitawatembelea. Nimeweza kuombea watu kanisani, nikaona ukombozi ukileta shida. Mahali pale tunashiriki hadi leo, kuna watu wana shida na sisi, kwa sababu wakati mwingine ukombozi unapofanyika unasikia yale maroho imezungumza hadi ile vitu ambavyo wenyeji wa mahali pale wanajaribu kusukumia kanisa. So unapata mtu kule nje ananingojea tu, mchungaji, nilisikia uliombea, ulifanya nini sijui, ukanisungumuzia wapi?
Kwa hivyo wachungaji, watumishi wenzangu, wacha tuwe wandugu ambao tunaweza kuelewa kazi ya Mungu inaenda namna gani. Sio kila wakati watu waanguke chini ndio uamini ibada ilikuwa nzuri. Kuna wakati tu mimi kanisani tumeimba tu, tukaimba na nikaona utukufu wa Bwana ukishuka na watu wakafunguliwa. Na kuna wakati tuliomba tu tukaomba, kwenda kustuka ni saa 7 na watu wakafunguliwa. Na kuna wakati nikahubiri neno nikangoja mtu aanguke chini, sikuwaiona. Lakini baada ya wiki moja iliyofuata Jumapili nikapata ushuhuda mingi sana. Sema mchungaji, ile neno ulilohubiri lilinipata mimi na nalitumia kazi, nalitumia kufanya kazi. Yale maneno ulihubiri mchungaji yaliniguza. Afadhali mtu akwambie hivyo ndugu, kuliko mtu aanguke chini na ni kujidanganya anajidanganya, anakupotezea wakati. Nashukuru Mungu kwa watumishi wa Mungu ambao mimi nimeweza kujifunza kwao, ambao sitawataja majina yao. Hawa watumishi wa Mungu ni wazuri sana, napenda huduma zao. Anapoanza kuhudumu kutokee labda mwanamke amepiga mayowe pale ameanguka, anasema nimekunyamazisha kwa amri ya Roho Mtakatifu wa Mungu, nyamaza. Kama alikuwa amelala atalala hivyo hadi wakati ibada itaisha. Na akimaliza anaenda pale anamuombea, anaamrisha kila nguvu za kishetani zimwachilie huyo mtu, na anatoka akiwa amefunguliwa. Unajua bwana director, hizi vitu wakati mwingine zinaleta interruption kwa ibada, zinafanya ibada ikose mpangilio. Ndio utapata wachungaji tumekazana tu ibada ya ukombozi, ibada ya ukombozi, ibada ya ukombozi. Na Mungu anataka kondoo wale ambao ametuaminia, wakati mwingine tuwalishe nyazi, wakati mwingine tuwalishe mifupa, wakati mwingine tuwanyweshe maziwa, wakati mwingine tuwalishe maharage, wakati yani wapate vyakula ambavyo vina rutuba ya kuwajenga katika ulimwengu wa kiroho, waweze kuwa watu walio hai.
Unasema wakati mwingine ni vitu za kusumbua ibada ya Mungu. Yeah?
Ya. Sasa ulikuwa unahubiri, umefika sasa kilele mahali ambapo mtu anataka sa ajitambue kulingana na neno vile linaenenda. Mtu anataka sa ajielewe kulingana na vile neno linavyoenda. Unasikia kule kwingine kuna nduru imetokea, hata wewe inakunyamazisha.
Unastuka.
Alafu sasa hukuwa na mpango wa kufanya ukombozi, umerukia ule. Nini umefanya? Wachungaji, tujihadhari.
Utakuwa umeharibu. Huku umepanga hiyo.
Huku umepanga hiyo. Na labda hiyo hata haikuwa katika ulimwengu wa kiroho kwa mpango ya Mungu. Ninajua wewe ni mchungaji unayenitazama, unanifuatilia. Huenda unanikashifu, unasema huyu mchungaji hata hii kipindi yake siwezi taka kusikiliza, amenikejeli mimi. Sisi, hata mimi natumika kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini tuelezane ukweli, ukweli mtupu wachungaji.
Unasema wewe kukatokea kitu kama hicho pia hauwezi kubali.
Siwezi, hata siwezi endelea kukifanyia ati nitaenda kushughulikia. Kuna watu wa kushughulikia hiyo. Either wamfunge maleso,
Mahubiri ndio hiyo inaendelea, iko katikati.
Wamfunge maleso, wamweke pale kando.
Mtu anapika nduru, Hakika mchungaji, hiyo nimepata hiyo point.
Mimi niendelee kuhubiri.
Nimepata hiyo point kabisa. Tuseme kwa mfano ulikuwa unaomba, mtu amepika nduru, unakatiza maombi, unaenda kumshughulikia.
Uende kwake. Sasa umewacha laini ya Mungu, umeenda laini nyingine.
Hakika.
Na hiyo ndio njia, mbinu ambayo shetani anatumia leo hii kukandamiza makanisa na kuchanganya Wakristo, kuwakosesha mwelekeo.
Anatumia. Kama ulikuwa unaomba, unaombea huyo mtu na mambo kama hayo yanafanyika, ni vizuri sana, ni sawa.
Hiyo ni sawa. Hiyo sasa utaendeleza.
Hiyo ni line huko, ni line huko. Unaendeleza hiyo line.
Hapo
Na hiyo nguvu za Mungu zinashuka vizuri kwa huyo mtu kwa sababu ni njia hiyo.
kabisa, na nafunguliwa Ni huyo. Kuna watu mimi nimekuwa nikihubiri katika mikutano kule maeneo ya Bungoma. Yani wakati neno limekuwa moto kabisa ndani mwangu, nikiendelea kuhubiri, nikiendelea kutamka, nikasema ya kwamba na wachawi wa maeneo haya, wale ambao walikuwa wanaona hawatakufa, tunawahamisha kuanzia sasa. Nikasikia tu mtu katikati ya watu, why? Na mimi nikasema kama ulikuwa ni wewe, kwa jina la Yesu, nyamaza na uhame. Tukumaliza majuma mawili, mzee mmoja akahamishwa. Yaani alibebwa na kila kitu yake na akahamishwa. Hivyo tu, hatukwenda tukaombea mchawi, tulinyamazisha ile pepo ilikuwa kanisani na mzee akahamishwa. Lakini tungeenda kuanza kutingisha ule mama, oh, ukanga, uchawi.
Tungepoteza muda mrefu Na leo hii wachungaji wengi wamefungwa na hiyo roho na mimi sisemi hiyo ni roho, hiyo ni pepo.
sana.
Tumefungwa nayo, tumezubaishwa nayo, huku tunaibiwa washirika wale waaminifu. Ndio unapata ya kwamba leo hii hata matoleo kanisani, fungu la kumi kanisani halitolewi. Sadaka sasa zikuji. Kuna mtu pale kwenye runinga akianza kufanya ukombozi, mke kwa nyumba anakuwa wazimu, anasema hiyo ndio ibada mi nataka ya ukombozi. Anaambia mme wake, nisipotuma huko 500 mimi hata sitaishi na wewe. You can imagine. Anawacha wewe mchungaji pale nyumbani, anatuma 500 kwa ule mwenye anafanya ibada za ukombozi kila wakati, na wewe uko pale. And I want to assure you watazamaji, hili ni kwako mtazamaji, hiyo 500 panda kwa yale madhabahu pale penye unashiriki. Huyo mchungaji anaweza kuwa hana upako wa kufanyia ukombozi vile unavyoona kwa runinga, lakini ana neema fulani. Wewe hujawahi gonjeka tangu Januari, watoto wako hawajawahi pelekwa hospitalini hali mahututi, hujawahi sikia kwenu kumetokea mauti. Hiyo ni neema iliyo ndani ya huyu mchungaji ambayo Mungu amemwaminia. Hujawahi sikia mume wako ama nani, yani kwa hilo kanisa hujawahi sikia jambo ambalo limetingisha ulimwengu. Amini kwa hiyo neema, utaenda mbali.
Kumbuka mpenzi mtazamaji tu, tukimalizia tu, mchungaji, tutakuwa tunaimba tu stanza moja, ukitufanyia ombi itakuwa ni vizuri. Kwa sababu ya wakati tu.
Asante.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, mchungaji amejaribu sana kushughulikia maswali kwa sababu maswali ni mingi tu na wakati nao pia hauturuhusu. Atakuwa anafanya hivyo wakati mwingine akirudi kwa studio, na itakuwa tu ni vizuri. Kama swali lako halijashughulikiwa vizuri, unaweza tuma tu na kusema ya kwamba mlishughulikia pande hii na pande hii ingine pato. Mchungaji atakuwa anarudia tu kwa sababu akaapa kwa sababu ya mambo kama hayo kila wakati, na inakuwa tu ni vizuri. Mchungaji, tukiimba chorus moja tu, inaitwa chorus ama stanza?
Stanza.
Hii stanza moja tu, namba stanza ya pili, alafu tufanyie ombi, itakuwa tu ni vizuri.
Kumbuka ni Mchungaji Collins Simiyu, kanisa Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma. Kwa yule ambaye ungependa kunifikia, tuwasiliane moja kwa moja kupitia simu ni 0714830245 au mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura, utatupata pale. Na kama wewe ni mtu ambaye uko mbali sana na ungetamani uweze kufuatilia mawaidha yetu ama mashauri yetu, bonyeza tu kwa simu yako aina ya smartphone kwa sehemu ya YouTube na udownload neno Dr.
Anaandika, andike, andike.
LJ, uandike neno Dr. LJ Media na utakuwa unanipata live na tatizo linalokusumbua Mungu atatusaidia kulijibu.
Na atakuwa anakupata tu pale na itakuwa ni vizuri sana. Inakuwa tu ni vizuri sana.
Asante.
Wimbo inaenda tu ya kwamba kumbuka ni wimbo tu nambari 192, stanza ya pili.
Stanza ya pili.
Kwa kazi zote pia
Kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Baba, kwa jina la Yesu namleta mtazamaji wangu mbele zako. Wewe ni Jehova Mungu wa ajabu. Naomba baraka kwa maisha yake. Tunaomba ya kwamba kanisa lako litaenda kusimama katika jina la Yesu. Asante kwa kila mtazamaji ambaye Bwana ulimpa kibali akaweza kuponyeza, akaweza kuandika neno Dr. LJ na kutufuatilia. Abarikiwe Bwana anapoingia na anapotoka. Hiyo kazi anayofanya si kazi bure, ni kwa sababu anaendeleza kazi yako. Mbariki kiroho na hata kimwili. Asante kwa studio hii, endelea kuinua na kuibariki. Bariki director wetu kwa utukufu wa jina lako. Hadi tamati tunasema ni asante. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Shalom. God bless you.
Usahau tu kutufuatilia tu kama kawaida. Kama kawaida usisahau kutufuatilia hata kueleza mwenzako kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media. Subscribe na ulike na unaandika pia maoni yako pale. Pia inakuwa ni vizuri tu, kama kipindi kinakupendeza ama hakikupendezi, ni vizuri, uko na uhuru wa kusema kila ambacho unataka.
Yeah.
Sisi hatukukatazi. Hadi wakati mwingine tutakapopata tu fursa ya kuwa na mchungaji mwingine ama mtumishi mwingine wa Mungu, ukiniita tu mwana wa Enoch, hutakuwa umekosea.
Yeah.
Mungu akubariki.
Awabariki.